Majira ya saa 9 alasiri katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ZUMARIDI na wenzake 93 wamepandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka matatu yanayowakabili, ambapo mashtaka hayo ni namba 10, 11 na namba 12 ya mwaka 2022.
ZUMARIDI ndio mimi.
Katika kesi hiyo, kwa upande wa jamhuri imeongozwa na wakili Hemed Harid, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Eric Muta. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Monica Ndyekobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ZUMARIDI alisomewa shtaka la kwanza la usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu kwa nyakati tofauti, ZUMARIDI anadaiwa kusafirisha watoto wenye umri chini ya miaka 18 kwenda kufanya kazi za ndani. Kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Monica Ndyekobora ameiahirisha kesi hiyo hadi tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 na mshtakiwa kupelekwa rumande katika gereza kuu la Butimba hadi kesi hiyo itakapotajwa kwa mara nyingine. Aidha, katika shtaka lingine, ZUMARIDI na wafuasi wake 8 wameshtakiwa kwa kosa la kuzuru mwili na kuzuia maafisa wa serikali kufanya kazi yao, ambapo inadaiwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu walimshambulia Inspekta James Mgaya kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia maumivu makali pamoja na kuzuia kutekeleza amri ya mahakama ya kumchukua mtoto aliyekuwa nyumbani kwa ZUMARIDI ili kumpeleka mahakamani, ambapo katika shtaka hilo dhamana ilikuwa wazi na mshtakiwa namba 7 kati ya 8 katika shtaka hilo alidhaminiwa, huku wengine wakigomea dhamana na hivyo kutakiwa kurudi mahakamani hapo Machi 17 mwaka huu. Shtaka la mwisho ni ZUMARIDI na wenzake 84 wameshtakiwa kwa kosa la mkusanyiko usiokuwa wa halali katika eneo la Bukuku, kata Buhongo, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza, ambapo ZUMARIDI na wenzake walikusanyika na kufanya shughuli za kidini nyumbani kwa ZUMARIDI na kuleta taharuki na kusababisha uvunjifu wa amani katika eneo hilo. Hakimu Monica alisema shtaka hilo namba 3 lina dhamana kwa washtakiwa wote, lakini hakuna aliyedhaminiwa, huku washtakiwa wote wakipelekwa rumande kwenye gereza kuu la Butimba jijini Mwanza na kutakiwa kurudi Machi 17 mwaka 2022, ambapo shauri hilo litasoma maelezo ya awali. Nje ya mahakama, wakili upande wa utetezi Eric Muta akaweka bayana mwenendo wa kesi hiyo.
Swala la mshtakiwa kudhaminiwa, mimi nina wajibu wa kumwombea dhamana na mahakama iliwapa haki hiyo wote kwa pamoja, na wao kwa hiari yao waliniambia, wakili, sisi hatupo tayari kudhaminiwa, tunaungana na mshtakiwa namba 1 ambaye kwa mujibu wa kesi namba 10 ya mwaka 2022 hana dhamana. Kwa hiyo wameamua waende naye, ambao siwezi kulijibia zaidi hapo.